Muhaya, kwanza hebu jitambulishe watazamaji wakujue.
Ya, kwa jina naitwa Ziad Mahamudu Ibrahim Kabuka aka MUHAYA MSOMI.
MUHAYA MSOMI, hili swala la Yanga unalionaje hili? Aliwatishia Amani kwamba huenda Simba sasa mkaja mkanyang'anywa pointi.
Mimi ninavyofikiria haijawahi kutokea Yanga kaenda kupeleka mashtaka ya sehemu yoyote akawa ameshinda. Ina maana anakurupuka. Kwa nini nakwambia hivyo anakurupuka? Kuna mihimili ambayo haitaki kuikimbilia bila kutumia akili. Unabidi utumie akili ndio ukimbilie muhimili fulani. Sasa muhimili wa soka la Tanzania kwanza unajitosheleza na pia hujaingia wenyewe kama wenyewe, umechaguliwa na wadau ambao wanahusika kuuweka pale. Sasa kama unatokea klabu kama moja, klabu ziko nyingi sana. Unatokea klabu moja na unakimbilia juu kama unaonewa, ni ngumu sana. Sasa sisi tulikaa sisi wana Simba kusikiliza muhimili unafanyaje baada ya kuwa tumeonewa, tunafanywa vurugu. Ambao wanabisha wanasema sio wao, lakini vurugu zilitokea. Sasa kama zilitokea, wanaohusika na soka letu wakaona kwamba haitawezekana, tuchunguze zaidi, au ametoka wapi? Yanga kweli mnavyosema nyinyi, au tufanye ufuatiliaji ambao tunaweza tukajilizisha, tuje turuhusu mechi zifanyeje iendelee. Bado wako kwenye uchunguzi, wakawa hawajalipatia ufumbuzi. Vijana wanakimbia wanasema sisi Simba tumekimbia nini? Kuingiza timu. Hatuwezi tukakimbia, tumesikiliza wanaotuongoza. Mimi nadhani tujaribu kuheshimu utaratibu wa utendaji wa mihimili husika. Kama watakuwa sahihi sawa, kama sio sahihi itafahamika mbele ya safari, lakini tuheshimu utaratibu wa mihimili inayohusika na soka la Tanzania.
Lakini Muhaya, huoni kama hii issue inavyoenda inaenda kulivua nguo soka la Tanzania, inalidhalilisha kimataifa, hata zile nafasi ambazo tupo hivi sasa barani Afrika zinaweza zikadrop pia?
Nadhani maneno yanaweza kusababisha kudrop kwa soka. Soka litaendelea kuwa pale pale. Kilichopo tunachotakiwa kukifanya sisi ni sisi ambao tunakuwa tunaongea kwenye media, mashabiki kama mashabiki. Mathalan mimi kama MUHAYA MSOMI, mimi sio msemaji wa klabu. Naongea ninachokiona kinachoendelea. Ni vigumu kuona shabiki anaongelea kama ametumwa na klabu. Tunabidi tusikilize wasemaji wa vilabu wanasemaje, ambao wanakuwa ndio vioo vya vilabu vya sisi mashabiki, kama tunahusika na Simba, kama wanaohusika na Yanga. Sasa tusikilize wale wasemaji wa vilabu. Sasa anaongea shabiki kama shabiki. Huje useme kwamba sisi tumeamua kama wana Simba tunafanya hivi. Mimi nimetumwa na klabu. Naongea kama mimi ninachokiona kinafaa kukiongelea au vipi? Kwa hiyo watu wanabidi wachukulie mimi ni shabiki naongea. Sasa mimi nadhani maneno mengi yanatokana na mashabiki, sio vilabu vinaongea. Kwa hiyo unaweza ukakuta sisi mashabiki ndio tunachochea sana hili jambo, lakini sio sababu ya kwamba inaweza ikawa kwamba tukateremka kwenye nafasi tulizopo kwa ajili ya maneno ya mashabiki. Hapana.
Sasa ukiangalia viongozi nao wanatupiana maneno, huku Yanga huku Simba, mara TFF wanatupiana maneno. Unaona ni sahihi hivi inavyokuwa?
Mimi nadhani kuhusiana na viongozi, ninavyofikiria ni kitu kimoja, ni kwa sababu aliyoshikilia usukani juu yuko upande wa Simba. Lakini mimi ninavyoelewa, kama uko Simba, uongozi Simba kama Simba, unaongoza vilabu vyote ambao ndio vilivyosababisha ukawepo pale. Kwa ni lazima atatenda haki. Usimba anaweka pembeni, atatenda haki. Na mwenyewe kisha kwambia yuko timu gani ya Tanga hii? Ni Coast, sio Simba. Ingawa na sisi tukikaa tunamwona kama mwana Simba, wengine wanasema kama mwana Yanga. Hata juzi umesikia anakuambia kwenye watu niliowasaidia kwenye changamoto za kisoka za Tanzania, Yanga nimewasaidia sana. Ina maana kuna sehemu ameibeba Yanga kama Yanga, lakini ameibeba kama ni kiongozi, kwa sababu yeye amewekwa na wao pia. Wamempigia kura wakamweka pale. Leo hii unaanza kuongelea kwamba anawaonea, hapana. Tusubiri uongozi uliopo, bodi ya ligi, TFF kwa ujumla, watakachotuambia sisi ndio tutakachokifuata. Ndio maana alituambia tunaahirisha ile mechi. Waliposema tunaahirisha, wana Simba tukakaa nyumbani. Wale vijana kwa kutofikiria wakaanza kutoka na magari, mara wanatufuata sisi sehemu gani, mara wanaenda uwanjani. Ina maana Simba singekuwa anatumia akili ya kisoka au sio wana michezo, sasa hivi gari lisingekuwa na vioo. Si hilo kama mlijaribu kuliangalia, lakini waliangalia wakaona hamna, wana mafuta ya kusagasaga tu, wache wazurure, bado watarudi. Kwa hiyo nadhani ni kutapatapa tu kwa mfamaji
Watu wanasema Simba mmefurahia hii sana.
na mashabiki. Mimi nimesema ukitaka uende sawa, heshimu utaratibu ambao mnakuwa mmeweka nyinyi wenyewe, kwa sababu yule Karia alipo hajawekwa na Simba, amewekwa na vilabu vinavyoshiriki ligi ya Tanzania.
Sasa unapokuja kuongelea mara hivi na hapana, hayo ni maneno ya mashabiki. Mimi nadhani maneno ya mashabiki tuiangalie yanajenga, lakini muda mwingine maneno ya mashabiki yanaweza kukuta yanafanyaje, yanaharibu soka la Tanzania. Kwa sababu kila mtu ana muda anasema anachokiona. Sasa watu wanakichukulia kwamba kimetokana nini na klabu husika, kumbe sio.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.